Naitwa Amiri Bakari maarufu Akulilolea, ni msanii wa mziki wa asili, ngoma za asili. Nipo Kigamboni Geza Ulole, ni Mwera kutokea kusini Nachingwea. Kwa hivyo basi, kaa karibu kabisa na mimi kuangalia kipindi hiki, kwa sababu mimi ni mdau na ni mjasiriamali na ni mtu ambaye sanaa naipenda kwa muda mrefu sana mpaka sasa, bila wasiwasi. Nafikiri tuende sawa kwenye kipindi. Na mwaka nilioanza sanaa yangu ni mwaka 1999 mpaka sasa hivi bado kwenye sanaa nipo, ngoma za asili. Ukizungumzia Amiri Magongo au Akulilolea, basi unazungumzia ni mtu ambaye tasnia ya ngoma za asili wilaya ya Kigamboni au mkoa wa Dar es Salaam, ambapo nilishinda tunzo ya wilaya ya Kigamboni mwaka jana. Pia nilishinda mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya tano, nikawa nafasi ya kwanza kwenda kuwakilisha mkoa wa Ruvuma kwenye tamasha la utamaduni kitaifa na mama yangu mpendwa mpendwa, yani kunyenyekevu, Mama Samia. Nahangaika ila sichoki, kwa sababu mpambanaji na napenda kutafuta. Naomba sapoti mama, miaka mingi sana mpaka sasa hivi, kwa umri niliokuwa nao na hali niliyokuwa nayo, watu wengi sasa hivi wanahitaji sapoti. Chonde, naona niangalie hapo, kaona namna gani nimekugusa kwa sasa hivi ilivyo tasnia ilivyo, kujitoa mtu kama mimi na magongo yangu haya haya, unaniona hapa yani, unajua nimeamua kufanya hivyo, naimba nacheza kila kitu yani, unavyoniona hapa yani, utwaigo koposhere kumpute kulikupe mwali jwa imaniwe na kakijana jwa kulwe. Oya, nikicheza hapo nitakuharibu akili. Twende kwenye pointi.
Na kwa matatizo ambayo umepata, nataka tufahamu short story kidogo, hivi ilikuwaje? Kwa sababu tunakuona una magongo, hatujui japo labda changamoto ambazo.
Hii ni ajali ya gari mwaka 1990. Kipindi hicho na umri mdogo, lakini sikukata tamaa, nikasoma na magongo yangu hivyo hivyo, nikapata elimu darasa la saba, ndio hapo nipeleka mpaka sasa hivi kupata ugali uone naangalia hapo. Kwa hiyo basi kutoka kwa kiungo sio ndio mapungufu ya kutoka kwa akili na nguvu ya kutafuta, na nafanya kazi vizuri tu kama unavyoniona msanii, na wale ambao walemavu kama mimi hapa, na washauri wasiombeombe, fanya kazi, fanya kazi ili upate kipato.
Napenda kufahamu kwenye bendi hapo, ulisema kwamba vile vile unafanya muziki huko pamoja na bendi. Hiyo bendi tunaweza tukaitambua inaitwaje?
Bendi yangu inaitwa Sauti za Kale Tanzania, ambapo inajulikana tayari, ndio ambayo inaenda kuwakilisha mwaka jana kwenye tamasha la kitaifa na Mama Samia mkoani Ruvuma, nilichaguliwa. Kwa hiyo Sauti za Kale tupo Kigamboni, Geza Ulole pale tunafundisha mafunzo ya sanaa tofauti tofauti, tunarithisha utamaduni wa Tanzania.